Leo tulikuwa tuna kikao ambacho kilihusisha viongozi wa wizara pamoja na jeshi la polisi. Kwa upande wa jeshi la polisi chini ya IGP pamoja na makamishna na wakuu wa vikosi vyote pamoja na makamanda wote wa mikoa na zoni nchini, tumezungumza mambo mbalimbali. Lakini kwanza kabisa ni kufanya tathmini ya hali ya usalama nchini, hususan kipindi hiki ambapo tumemaliza mwaka na tumeingia katika mwaka mpya na tumeingia pia katika mwaka wa uchaguzi. Tafahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi pamoja na mwakani vile vile mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo tumefanya tathmini ya kina ya hali ya usalama na tumesikia changamoto mbalimbali katika ngazi zote, kutokea kwenye mikoa mpaka wilaya na kata ambao makamanda hao wanasimamia huko chini. Lakini kubwa vile vile ni kufanya tathmini ya maelekezo tuliyoyatoa wakati wa kikao tulichofanya mwisho ambacho waandishi wa habari tuliwaita Dar es Salaam. Mtakumbuka mwezi uliopita kuelekea mwisho wa mwaka tulifanya kikao kwa dhamira ya kuhakikisha kwamba tunamaliza mwaka mpya tukiwa tuna matukio machache ya uhalifu ama yasiwepo kabisa, ama kama yapo yawe machache, pamoja na matukio ya ajali za barabarani, kwa sababu uzoefu unaonyesha katika kipindi cha mwisho wa mwaka kumekuwa kuna ongezeko la matukio ya uhalifu na matukio ya ajali. Kwa hiyo nimefarijika sana kwanza kuona maelekezo ambayo niliyatoa pamoja na makubaliano ambayo tumeyakubaliana, mikakati tuliyoweka ya kwanza kudhibiti ajali za barabarani ambazo mtakumbuka zilikuwa zimefuliza kidogo kipindi cha katikati. Imekwenda vizuri na nyinyi mashahidi. Kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ajali zimepungua sana, lakini hata matukio ya uhalifu kwa ujumla, si tu mwisho wa mwaka, kwa muda wa mwaka huu mzima hali ya usalama katika nchi yetu imeendelea kuimarika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kulipongeza jeshi la polisi. Hawa huwa hawapongezi pongezi sana. Mara nyingi wanapokosea ndio tumekuwa tukionyesha vidole. Kwa hiyo mimi nataka niwapongeze. Kama nitakuwa miongoni mwa wachache, na mimi nataka nichukue nafasi hiyo, kwa sababu hali ya usalama kwa ujumla nchi yetu iko salama. Na nchi haiwi salama tu bure bure. Kuna watu wanakuwa hapo kazini. Kwa vyombo vyetu vya usalama, hususan jeshi la polisi ni miongoni mwa vyombo ambapo na wao ni jukumu lao hilo la msingi la kuhakikisha kwamba wanasimamia ulinzi wa raia, usalama wa raia na mali zao. Na tunamaliza mwaka huu tukiwa bado nchi yetu iko salama juu ya matukio na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini la pili ni kuhusiana na jinsi ambavyo tunataka tulisimamie jeshi letu la polisi liende kwa mujibu wa maelekezo na matakwa ya Amiri Jeshi Mkuu. Tathmini nyingine ambayo tumefanya kuona maelekezo, matakwa, hamu na hisia za Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ya namna ambavyo anataka vyombo vyake viende, jeshi la polisi liende, lihudumie vipi wananchi. Na katika hilo sio siri, Mheshimiwa Rais amekuwa toka ameingia madarakani amekuwa akilizungumza, na katika kutimiza hiyo matakwa yake na utashi wake amefanya kazi kubwa sana ya kuliwezesha jeshi la polisi, kubwa mno. Nikizungumzia masuala ya kibajeti, masuala ya vitendea kazi, masuala ya haki na stahiki za askari na mengineyo. Na nyinyi mtakumbuka Kwamba hata alifika pahala akaunda tume ya haki jinai, mshauri pamoja na mambo mengine kuziangalia taasisi ya haki jinai ikiwemo jeshi la polisi, na kuna mapendekezo kadhaa ambayo yametolewa na yameshaanza kufanyiwa kazi, ikiwemo hayo ambayo nimeyazungumza ya kuimarisha mazingira mazuri ya kazi na maslahi na haki za askari, kufanya jeshi la kisasa, matumizi ya tehama katika jeshi letu. Lengo ni kuhakikisha Watanzania wanapata huduma iliyo bora zaidi na kuepusha malalamiko ya hapa na pale. Kwa hiyo tumefanya tathmini hiyo na kwa kweli pia hatukudharau. Hii ni serikali ya watu. Hii ni serikali ya watu na ipo hapa kwa maslahi ya watu. Kwa hata yale ambayo watu wanayazungumza, wanaweza wengine wasitoke wakasema juu ya mafanikio ya hali ya usalama nchini, lakini wakazungumza yale ambayo pengine yanaonekana kuwa yana changamoto za hapa na pale. Kwa mfano, katika siku za hivi karibuni mmeshuhudia juu ya malalamiko mbalimbali, na bahati mbaya ziko tuhuma zingine na malalamiko, na mengine sio tuhuma, yamegusa baadhi ya askari. Kwa hiyo tumeyafanyia tathmini yote hayo. Ninachotaka kueleza ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi kwa ujumla, msingi wa yote hayo niliyoeleza, nataka nirudie kauli yangu ya kuhakikishia Watanzania kwamba hali ya usalama katika nchi yetu inaendelea kuimarika na serikali inafanya kila jitihada kuhakikisha inaliwezesha jeshi letu la polisi kuweza kufanya kazi zake vizuri, na jeshi la polisi linafanya jitihada kubwa kuhakikisha linatekeleza majukumu yake ya msingi ya kulinda raia na mali yao. Na ndio maana nimesema kwamba nchi yetu bado iko salama. Lakini nataka niwahakikishie vile vile kwamba tukio lolote la kihalifu lolote lile ambalo limefanywa na mtu yoyote, ikiwemo hayo matukio ambayo yamejitokeza, hayo matukio ambayo yamejitokeza uhalifu wa aina yoyote, hakuna hata tukio moja, hakuna hata tukio moja ambapo hakuna hatua zilizochukuliwa na zinazoendelea kuchukuliwa, iwe tukio limefanywa na raia, iwe tukio limefanywa na mtu mwingine yoyote. Hiyo ni jambo ambalo nataka niwahakikishie wananchi kwamba wawe na imani na serikali yao, wawe na imani na jeshi lao la polisi juu ya kulinda usalama wao na kudhibiti uhalifu wa aina yote unaofanywa na mtu yoyote mwenye nafasi yoyote anayefanya kazi popote, iwe anafanya kazi serikalini, iwe kampuni binafsi, iwe kwenye chombo cha usalama, yote yule. Kwa matukio ambayo yamevuta hisia katika jamii, hakuna hatua madhubuti zimechukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa. Kwa kimsingi kikao chetu kimekwenda vizuri, na mwisho tumepeana maelekezo ya kuelekea sasa mwaka 2024 na mwaka 2025 na commitment ya serikali ya Dr. Samia katika kuhakikisha kwamba inaimarisha jeshi letu ili iweze kufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo hayo ndio ambayo nilikuwa nimeona kwa ufupi kabisa niweze kuwaeleza na nyinyi mpate nafasi ya kuweza kuwajulisha wananchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.